Tunatarajia baada ya kufungwa kwa dirisha hili tarehe 15 vyuo vitafanya mchakato wa aina mbalimbali kuchakata na kupitia kwenye seneti zao na bodi zao. Wataweza kuapprove majina ya wale ambao watakuwa wamefanikiwa, na itakapofika tarehe 24 basi hawa watatangazwa. Lakini kwa wale ambao walipata udahili kuanzia dirisha la kwanza, la pili na la tatu ambao bado hawajaweza kujithibitisha, kwa wale ambao walipata chuo zaidi ya kimoja, basi uthibitisho unaendelea kuanzia tarehe 3 Oktoba mpaka tarehe 24, wahakikishe kwamba wanajithibitisha kwa chuo kimojawapo. Sasa tunaendelea tena kutoa wito kama nilivyosema kwa taasisi zote ambazo zimeruhusiwa kudahili kwa shahada ya kwanza kwa mwaka 2021-2022. Naendelea kutoa wito watangaze program tu zenye nafasi, zile tu ambazo bado hazijajaa, ili kuwawezesha sasa wale waombaji waombe zile tu, wasije wakafungua na zile ambazo zimejaa, na hii itasababisha usumbufu usiokuwa na lazima. Na tunaendelea kusisitiza tena taasisi zote za elimu ya juu nchini kuzingatia idadi ya wanafunzi iliyoidhinishwa katika programu husika. Kila programu ina idadi yake kutokana na uwezo wa chuo kwamba hii inachukua kwa idadi hii. Kwa hiyo mradi tu zile idadi imeshatimia, basi wazingatie kama nilivyosema, programu hizo zisifunguliwe, zifunguliwe tu zile zenye nafasi.